Marekani na wapiganaji wa Kihuthi nchini Yemen wameapa kuendelea kushambuliana baada ya Marekani kuanzisha mashambulizi ya anga kwa madai ya kuwazuia wa Yemen wasizishambulie meli za kijeshi na kibiashara zinazopita kwenye bahari ya Shamu. Mohamed Khelef na mengi zaidi.
Wizara ya afya ya Yemen inayodhibitiwa na kundi la Ansarullah ama Wahuthi kama fahamikavyo na wengi, imesema mashambulizi ya Marekani yameua watu 53 wakiwemo wanawake watano na watoto wawili na kuwajeruhi wengine takriban 100 kwenye mji mkuu Sanaa na majimbo mengine likiwemo jimbo la Saada ambalo ni ngome ya kundi hilo kwenye mpaka wake na Saudi Arabia. Akizungumza na televisheni ya CBS hapo jana Jumapili, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Marco Rubio alisema mashambulizi ya nchi yake dhidi ya kundi hilo yataendelea hadi pale litakapokuwa halina tena uwezo wa kuzuia meli kupita kwenye bahari hiyo. Juzi Jumamosi, Rais Donald Trump aliapa kutumia kile alichosema ni nguvu kubwa kabisa hadi Wahuthi waache mashambulizi yao, na wakati huo wakionya Iran kuwa itabeba dhamana kikamilifu kwa vitendo vyao. Kwa upande wao, viongozi wa kundi la Ansarullah nao pia wameapa kuziandama meli za kijeshi na mizigo za Marekani baada ya kile alichosema ni uchokozi wa waziwazi wa Washington. Kwenye hotuba yake kupitia televisheni mara tu baada ya mashambulizi ya Marekani, kiongozi wao Abdul Malik Al-Houthi alisema Yemen itajibu pigo kwa pigo.
سنواجه التصعيد بالتصعيد.
Tutajibu pigo kwa pigo. Huu ndio mwelekeo wetu. Jana majeshi yetu yalifanya mashambulizi ya makombora na droni hapo hapo kujibu mashambulizi ya Marekani dhidi ya nchi yetu. Hivyo huu ni uamuzi wetu, ni chaguo letu, ni mwelekeo wetu. Kadiri adui wa Kimarekani anavyoendelea na uchokozi dhidi ya nchi yetu, meli zake za kijeshi zitaendelea kuwa shabaha za droni na makombora.
بالطائرات المسيرة وبالصواريخ.
Kiongozi huyo alisisitiza kuwa uamuzi wa kuziwekea vikwazo meli zenye mafungamano na Israel sasa unajumuisha pia meli zote za Marekani, akizituhumu nchi hizo mbili kwa kuendeleza uchokozi wao unaoathiri safari za baharini pale zinapoigeuza bahari kuwa uwanja wa kivita. Msemaji wa kijeshi wa kundi la Ansarullah Yahya Saree amesema kwamba jeshi limeshambulia meli ya kijeshi ya Marekani USS Harry S. Truman kwa makombora droni alfajiri ya leo kulipiza kisasi mashambulizi ya Marekani. Marekani kwa upande wake inasema makombora droni zote za kundi hilo kuelekea meli hiyo zimedunguliwa kabla ya kuleta madhara. Kundi la Ansarullah lilikuwa limesitisha mashambulizi yake dhidi ya meli zinazopita kwenye bahari ya Sham mara tu baada ya makubaliano ya usitishaji mapigano kuanza kutekelezwa baina ya Israel na Wapalestina katika ukanda wa Gaza, lakini wiki iliyopita ilitangaza kurejea tena kwenye kampeni yake hiyo baada ya Israel kuzuia ufikishwaji wa misaada ya kiutu kwa watu wa Gaza.
Asante sana Mohamed Khelef kwa ripoti hiyo. Wafanyakazi wa mashirika ya misaada katika maeneo ya Palestina wamesema wanazihofia sheria mpya zilizowekwa na Israel zinazoweza kuzifanya shughuli zao za kusambaza misaada kwa ngumu zaidi. Naye mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la kuwahudumia wakimbizi wa Palestina Philippe Lazzarini amekiri kuwa shughuli ya kuliongoza shirika hilo haijawa nyepesi. Angela Mdungu na ripoti kamili.
Wafanyakazi wanaoyahudumia maeneo ya Gaza na Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu wamezinyoshea kidole cha lawama mamlaka za Israel kwa kuweka sheria kali zinazozifanya kazi zao zisitekelezeke. Afisa wa ngazi ya juu wa shirika la misaada ya kiutu ambaye hakutaka kutajwa jina amesema hali imezidi kuwa ngumu kwa mashirika hayo baada ya chombo cha Israel kinachofuatilia masuala ya Palestina COGAT kuwasilisha mpango wa kuratibu upya misaada. Kulingana na mashirika hayo ya hisani, chombo hicho kiliwasilisha mpango unaolenga kuimarisha usimamizi wa Israel mwezi Februari kwa kuanzisha vituo vya ugavi vinavyohusishwa na jeshi na kuongeza udhibiti mkali wa usambazaji wa misaada ya kiutu. Chombo hicho chenyewe kinasema madhumuni yake ni kukabiliana na uporaji na matumizi mabaya ya misaada ili isiangukie mikononi mwa makundi ya wanamgambo. Malalamiko hayo yametolewa wakati mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA Philippe Lazzarini akikiri kwamba kazi ya kuliongoza shirika hilo si rahisi, lakini anaamini kuwa yuko upande sahihi wa historia. Ameyasema hayo wakati wa mahojiano na shirika la habari la AFP, huku UNRWA ikiandamwa na shutuma kadhaa na ukosoaji kutoka kwa serikali ya Israel tangu kundi la Hamas lilipofanya mashambulizi kusini mwa nchi hiyo Oktoba 7, 2023. Katika hatua nyingine, waandamanaji na ndugu wa mateka wanaoshikiliwa na kundi la Hamas wameikosoa hatua ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ya kutaka kumfukuza mkuu wa shirika la ujasusi la ndani Shin Bet Ronen Bar. Mmoja wa waandamanaji hao Amit Calderon amelalamika kuwa
Ronen Bar was the head of
Ronen Bar alikuwa mmoja wa wakuu wa usuluhishi waliokuwa wakijadiliana kuhusu kuwaachilia mateka.
negotiating in Qatar to release the hostages.
Alimtimua kwenye jukumu hilo ingawa ndiye aliyefanikisha makubaliano ya sasa yaliyofanikisha kuachiliwa kwa makumi ya mateka.
He fired him from that role as well, even though he's the one who released tens of hostages. It's just another radical step towards Israel from not being a democracy anymore.
Na hii ni hatua nyingine kali inayoashiria Israel haina tena demokrasia. Hii ni vita dhidi ya mateka. Ni vita dhidi ya kila Muisraeli na tutapambana kuipinga.
War against hostages, war against every Israeli citizen, and we will fight against it.
jana Jumapili Netanyahu alisema kuwa amepoteza imani na mkuu huyo wa Shin Bet ambaye majukumu yake ni pamoja na kupambana na ugaidi pamoja na kuhakikisha ulinzi wa maafisa wa serikali hasa katika wakati mgumu wa vita.
Asante sana Angela Mdungu kwa ripoti hiyo. Jeshi la Ukraine limeangusha droni 90 kati ya 174 zilizorushwa na Urusi usiku wa kuamkia leo Jumatatu. Mashambulizi hayo yalifanyika kwenye mkoa wa Odessa ambako kwa wiki tatu sasa Urusi inazidisha mashambulizi yake. Wakati huo huo, rais wa Marekani Donald Trump amesema atakuwa na mazungumzo kesho Jumanne na rais wa Urusi Vladimir Putin kuhusu mzozo Ukraine. Taarifa kamili na Saleh Mwanamilongo.
Jeshi la anga la Ukraini limesema mashambulizi ya droni za Urusi yaliyalenga miji ya Odessa, Kharkiv, Dnipropetrovsk, Kirorov, Sumy na Chernihiv. Mashambulizi hayo yalifanyika pia kwenye mji mkuu Kiev. Jeshi limesema lilitumia vifaa vya kivita vya kielektroniki kuangusha droni zingine 70. Gavana wa jimbo la Odessa Oleh Kiper amesema raia mmoja alijeruhiwa wakati wa shambulio hilo ambalo liliharibu shule ya chekechea, nyumba ya makazi ya kibinafsi, duka na gari la abiria. Kiper amesema takriban watu 500 katika vitongoji vya Odessa wameachwa bila umeme baada ya droni kuharibu miundombinu za nishati. Kwa upande wake, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema vikosi vyake vimechukua kijiji cha Stepov mkoani Zaporizhia, mashariki mwa Ukraine. Huku hayo yakijiri, Rais wa Marekani Donald Trump anapanga kufanya mazungumzo na kiongozi mwenzake wa Urusi Vladimir Putin kesho Jumanne. Trump amesema mazungumzo hayo yanahusu juhudi za kuvimaliza vita vya Ukraine. Kulingana na Trump, ardhi na mitambo ya kufua umeme ndiyo kiini cha mazungumzo ya kufikia amani kati ya Urusi na Ukraine.
Na tutakuwa tunazungumza kuhusu ardhi, tutazungumza kuhusu mitambo ya umeme. Hilo unajua ndio swali kubwa, lakini nadhani tuna mengi ambayo tayari yamejadiliwa sana na pande zote mbili, Ukraine na Urusi. Tayari tunazungumza kuhusu hilo.
Maafisa wa Marekani walielezea matumaini yao kwamba makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Ukraine na Urusi yanaweza kufikiwa katika wiki chache zijazo. Hapo awali, Moscow ilisema kuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alikuwa na mazungumzo ya simu na mwenzake wa Urusi Sergei Lavrov kujadili mambo madhubuti ya utekelezaji wa makubaliano kati ya Urusi na Ukraine. Hata hivyo, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amemuomba Donald Trump kutofanya makubaliano ya upande mmoja na Vladimir Putin ambayo inaweza kuidhuru Ukraine. Akizungumza leo Jumatatu katika mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels, Baerbock alisisitiza umuhimu wa umoja wa nchi za Magharibi, akisema kwamba hadhi ya Ukraine lazima ibaki kuwa msingi wa mazungumzo yoyote. Mataifa mengi ya Umoja wa Ulaya yanaonyesha wasiwasi wake kuhusu mbinu ya Trump katika kufikia makubaliano ya amani baina ya Ukraine na Urusi, ikiwa ni pamoja na shinikizo kwa Ukraine kuachana na mpango wake wa